Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha nnas ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kumcha Allah, ndugu zangu, ndiyo sababu pekee na ndiyo njia nzuri na pekee ambayo itatufanya sisi tuepukane na adhabu ya Allah tabaraka wa taala hapa duniani, lakini pia katika maisha yajayo ya akhira. Ndugu zangu katika iman, ikiwa tunamalizia kwa upande wa pili wa hutuba yetu, wanazuoni wanasema annafkhatu thalitha, upulizo wa paragumu wa pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamu yandhurun, litapulizwa baragumu ndugu zangu katika iman. Mpulizo huu ni kwa ajili ya watu kufufuliwa na watajikuta wako mbele ya Allah tabaraka wa taala, wako katika viwanja vya hukumu ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Ndugu zangu katika imani, hii ndio ile siku ambayo ni nzito sana, siku ambayo tumeambiwa tuiogope sana. Yauma yaqumu nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya Allah. Watu wote ndugu zangu watafufuliwa na watajikuta wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Hakuna anayejua kitu gani kinaendelea, watu wote wamesimama. Na kisimamo hiki wanazuoni pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kisimamo cha muda mrefu sana. Tena Mama Aisha akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi kisimamo hiki kwa waumini wale ambao walikuwa wanamcha Allah, wanatekeleza amri za Allah? Anasema itakuwa kasalati maktuba, wao waumini wataona kisimamo kile ni kama ule muda wa kuswali swala ya faradhi pekee, lakini kwa mujrimina, wale watu waovu, ndugu zangu, itakuwa kwao ni miaka, kisimamo cha miaka mingi sana sana, mpaka itafika wakati watu wamechoka, wanataka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwahukumu kila mmoja ajue anaelekea wapi. Lakini ndugu zangu, hapa ni pagumu sana, hawajui waende wapi watu. Lakini katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inaonekana watu watamfuata Nabii Ibrahim alayhi salam, alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, watamfuata watamwambia, wewe ni khalil, kipenzi cha Allah jalla jalal, tunakuomba umuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuhafifishie hii adhabu ya kisimamo. Tumechoka, ni miaka mingi sasa, hatujui kinachoendelea. Tunakuomba utuombee kwa Allah jalla jalalu, angalau atupunguzie adhabu au atuhukumu, kila mmoja ajue. Lakini Ibrahimu atakataa, atasema mimi siwezi kuomba kwa sababu yupo mwingine, nendeni kwa huyo, pengine yeye anaweza kukubaliwa maombi yake. Watu watakwenda makundi kwa makundi kwa Nabiullah Isa Kalimullah, ambaye ndiye yule Ruhullah, ambaye ni roho ya Allah jalla jalalu. Nabii Isa alayhi salam, watamwendea Ruhullah, watamwambia hivyo hivyo maneno yale yale, na yeye pia atakataa. Lakini wataenda kwa Musa Kalimullah, Musa aliyezungumzishwa na Allah jalla jalalu. Kwa kuwa wewe ulizungumza na Musa, ulizungumza na Allah jalla jalalu, tunakuomba utuombee kwa Allah jalla jalalu. Lakini Musa ndugu zangu atatoa maneno mazito sana, atasema ndugu zangu, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika, hajawahi kukasirika abadan. Nitaenda vipi kumuomba Allah tabaraka wa taala? Sitaweza. Naam, ndugu zangu katika imani, Allah siku hiyo atakuwa amekasirika vibaya mno, na ndio maana watu wataachwa tu. Yani Allah jalla jalalu atawacha viumbe wake kama vile hakuna kinachoendelea, watakuwa katika adhabu ya kisimamo sana. Allah amekasirika kwa sababu ya nini? Wanazuoni wanasema Allah jalla jalalu siku hiyo anawaona wale mujrimina wote waliokuwa wanamtukana Mwenyezi Mungu, waliokuwa wanafanya shirki, waliokuwa wanafanya mambo mabaya mabaya yote, waliokuwa wanajifanya super power, wanaua watu, wako mbele yake, waliokuwa wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto amezaa Mwenyezi Mungu, wako mbele yake. Allah subhanahu wa ta'ala kuna hasira sana, akiwaangalia hivi Allah jalla jalalu hasira yake iko nyingi sana. Nabii Musa anasema siwezi, Allah amekasirika sana. Ndugu zangu katika imani, hii ni siku nzito sana, lakini Nabii Musa alayhi salam atawaambia nendeni kwa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Allah, nendeni kwa Muhammad, pengine.
Anaweza kweli. Watakapoenda kwa Muhammad watamwambia tunakuomba utuombee kwa Allah jalla jalalu, lakini mtume mwenyewe hataomba moja kwa moja, ndugu zangu katika imani, ataenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataporomoka kusujudu, hali ya kuwa anaomba kwa heshima sana, atasujudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hofu, ataambiwa ya Muhammad, irfa rasaka wasal tuta, ewe Muhammad, nyanyua, nyanyuka, omba unachokitaka utapewa. Hapa ndo watu watapata upenyo, ndugu zangu, ndo watu watapata sasa uafadhali wa ile dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo watatuombea siku hiyo. Ndugu zangu katika imani, haya tunakumbushana kwa sababu leo tuko katika furaha, lakini ndugu zangu, furaha ya kweli ni kwa yule ambaye anaifikiria siku hii. Furaha ya kweli ni kwa yule ambaye anajua siku nikiondoka hapa duniani itakuwaje, kisimamo hiko itakuwaje, kaburini kwangu itakuwaje, je, nitapokelewaje na Allah jalla jalalu? Nitakuwa ni miongoni mwa wale ambao wataingia katika moto wa Jahannam au nitakuwa ni miongoni mwa ambao watakaingia katika janna ya Allah jalla jalalu? Tumwombe Allah tujalie ni katika wale ambao tutaingia katika pepo yake al-Firdaus al-A'la. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, haya ni makumbusho, kila mmoja asijisahau sana na dunia hii, kwa sababu hii dunia ni muda mchache ndugu zangu, unapita miaka 70 mpaka 100 ni michache. Kuna mamiaka mabilioni mbele yetu hayana mwisho, kuna maisha ambayo hayana mwisho. Ikiwa umeingizwa katika fisair, basi utakuwa umepata hasara, kwa sababu miaka haina idadi ndugu zangu, abadan, milele na milele. Hatuwezi kuuza maisha yetu ya muda mchache hapa duniani kuharibu maisha yetu ya milele. Lazima Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe sana atupe taufiki ya kuweza kurejea kwake na kuweza kujiandaa na masiku haya mazito kabisa ambayo hakuna anayejua, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala namna gani atakapotuhukumu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an ashabi rasulillahi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa siyamana birahmatika ya arhamar rahimin, waghfir lana wa lilwalidina wa mashayikhina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbil alamin.
Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.